Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kuwa nakuletea dondoo za habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kichwa kikubwa kilichoandikwa katika gazeti hili ni kizaazaa kortini, kesi ya Mbowe ni mwendo wa mapingamizi, mawakili wadai kukuta jambo kwenye dayari ya shahidi. Mahakama ya tupilia hoja mbili za Sabaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Askofu Shoo akata mzizi atoa maelezo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Mufti fungeni siku 3 kuomba mvua. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Kitilila au kana mkakati wa viwanda 100 kila mkoa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Mabehewa na vichwa vya treni sasa kuundwa nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, nafuu mgao wa maji ya nukia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Pingamizi la utetezi kesi ya Sabaya la tupwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi wa kike ajeruhiwa kwa kisu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. RC Njombe ahimiza chanjo ya Uviko 19. Habari inapatikana katika ukurasa wa 9. Korti ya ruhusu ukaguzi dayari kesi ya Mbowe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Vichwa na mabehewa ya treni sasa kutengenezwa nchini. Hatimaye mgogoro KKKT Diocese ya Konde wamalizika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 16 katika gazeti hili. Tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, kichwa kikubwa kimeandikwa moshi mweupe ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, serikali yaanika hatua 6 muhimu kuelekea kukamilisha majadiliano kisheria. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Chongora amtetea mkandarasi wa stendi ya Chato. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Miaka 60 ya uhuru Tanzania yajivunia uchumi wa viwanda. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Rais Samia kutikisa Mwanza. Habari hii imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Dr. Mwinyi atangaza fursa safari Zanzibar na Ufaransa. Waislamu waomba kufungwa siku 3 kuliombea taifa kupata mvua. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Jamvi la Habari, diplomasia ya uchumi kwa vitendo, Rais Samia akutana na mjumbe maalum wa waziri mkuu wa Uingereza na kujadiliana fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji. Kampuni 174 zawekeza dola bilioni 2.23 maeneo ya EPZ na SEZ. Uwekezaji huo wazalisha ajira 57,563 nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Profesa Mkenda, tunatumia nusu trilioni kuagiza mafuta ya kura. Habari hii imeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Tanzania na Korea Kaskazini kuimarisha uhusiano. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uingereza yatabiri ukuaji biashara na Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Serikali yataja mikakati bandari ya Bagamoyo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Vichwa vya treni na mabehewa kuzalishwa nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Mkumbo aeleza mchango wa viwanda kujenga uchumi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Mufti fungeni siku 3 kuomba mvua. Habari inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili. ATCL kupata ndege nyingine 4. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Kampuni 81 za China kununua soya Tanzania. Mpaka hapa katika Morning Bell inakuwa sina la ziada. Mimi naitwa Innocent Horomo. Usisahau kutusubscribe katika channel yetu pale YouTube, pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia kama Ruvuma TV.